Media Trend. Education, entertainment and promotion.
Asante watazamaji na wapenzi wote pembezoni za dunia, mkiwa sehemu mbalimbali, nawaalika tena nawakaribisha kwa moyo mkunjufu. Karibuni kwa mada hii ya leo muhimu. Nimesema sintalala usingizi ngali bado niko hai kwa pumzi na kwa neema ya Mwenyezi Mungu aliyenijalia kuwajuza ulimwengu siri nyingi, ili kabla kiama kijafika utoe uamuzi wa haki. Wananiita Ishmael Juma, jamaa la mtahani. Karibu katika runinga ya Yesu, Yesu ndio njia. Leo nitakuleteeni mada ambapo mada hii ukisikiza vizuri, ikiwa wewe ni Mkristo uisikize vizuri, hata ukiwa wewe ni Muislamu sikiza vizuri, bila chuki na bila fitina. Na ikiwa wewe hauna dini pia ningekusisikiza vizuri. Kwa neema Mwenyezi Mungu siku moja utakuwa na dini ya haki. Nisikize vizuri. Mimi nawakaribisha nyote kwa roho mkunjufu ili mupate ukweli wa mambo. Kichwa cha leo kinasema jinsi mafunzo ya Muhammad yanavyoleta chuki, taharuki na maafa duniani. Narudia kichwa, jinsi mafunzo ya Muhammad yanavyoleta taharuki, chuki na maafa duniani. Na siongei kwa nafsi yangu, tutakagua kagua vitabu, tuangalie vitabu vya Uislamu, Quran unavyoona ndio vingi hapa, Biblia ya Wakristo ndio hii moja tu kama kawaida, lakini vitabu unavyoona hapa ni vya Waislamu na viko vingi tu pale nyumbani kabatini, vingi sana. Alafu pamoja na hivyo kuna begi hapa imejaa vitabu vyote vya Waislamu. Najua usiposoma vitabu hautapata elimu. Soma vitabu upate elimu. Na elimu za dini, hata hizi elimu zingine unawaona watu sehemu wamepata kazi kama mawaziri ni vitabu walisoma kule vyuo walienda. Sasa hao watu kwa sehemu ama hii sekta ya dini ndio wametuandikia vitabu. Ndio mara nyingi natoa onyo kali wale wanayechukia mnenaji, mnafanya kazi ya bure. Sisi hatuandiki kitabu, tunasoma tu yale ambayo wasomi hasa wa Kiislamu wameandika ili ujumbe ufikie wetu, ndio sisi tunasoma na sisi tunafikishia watu. So nimesema karibuni, na mara nyingi napenda kumweka Mwenyezi Mungu kwa ajili ya sala au dua ili aniongoze. Tuombe. Nalimidi jina lako Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na nchi na bahari na vyote viliomo. Wewe ndio Mungu wa pekee wa kweli uishiye juu mbinguni, hufananishwi na chochote. Sasa naomba ushuke hapa na zaidi mimi nishuke chini na wewe upande kwenye kiti chako cha rehema. Nikirimie Roho yako Mtakatifu na hekima itokayo juu mbinguni kuwajuza watu siri hii ambayo watu wengi wako gizani, hasa kwa upande wa Kiislamu, katika mafunzo ya Bwana Muhammad ambayo tunayapata katika Quran na katika vitabu vya hadithi ambayo anadai ni yako. Na mafunzo haya tunaposoma hata tunashangaa, tunakuwa na shaka kweli ametoka kwako, ambaye analeta utengano, chuki, inaleta taharuki na inaleta maafa duniani kwa watu wako ulioumba katika mikono yako miwili. Mungu nipatie hekima, ni ujumbe mzito, lakini mwenye kuangalia tafakari mwenyewe bila chuki, bila matukano na bila vita, ili wajue ni mambo haya ambayo ulituambia yatatokea duniani kabla ya kiama. Sasa chukua usukani, uwe mwenyekiti, Roho yako Mtakatifu atamalaki hapa, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Asante. Karibuni watazamaji popote mlipo. Washukuru wote wananiunga mkono, wale wananisalia, wale wanaye subscribe, wale wana comment, support, na wale bado wanataka uamuzi wa kuamua. Unajua ujumbe wa Mungu unaelezewa alafu naamua, si kwa lazima na kwa upendo. Mungu wa kweli ni mtu wa upendo. Sasa nakukumbusha tu kichwa, jinsi mafunzo ya Bwana Muhammad yanavyoleta taharuki, chuki Na maafa ulimwenguni. Asante. Nataka kuelezea watu hivi. Kwa sehemu ya Wakristo ambayo kitabu hichi imeshika ni Biblia. Mwenyezi Mungu amefanya kazi yake katika sehemu tatu. Katika sehemu tatu. Biblia hii nimeshika mkononi ina vipindi, ina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni Agano la Kale na sehemu ya pili ni Agano Jipya. Agano la Kale ni Mwenyezi Mungu alikuwa ananena na watu kabla dhambi haijaingia. Ukiangalia pale katika kitabu cha Mwanzo 3:8 ananena na Adam face to face before sin to enter to this world. Kanaongea na Adam. Lakini baada ya dhambi unaona Mwenyezi Mungu alibadilika, kanaongea na wanadamu kupitia manabii. Ushaona? Sasa katika Agano la Kale ni Mwenyezi Mungu na agano yake na watu wake kwa njia ya damu ya wanyama na sheria. Hapo nataka ieleweke. Kwa wale wasomi wa Biblia nafikiria mtanielewa. Wale ambao hamjasoma Biblia vizuri ndio mtashangaa naongea nini. Ndio na kitabu hichi kina Agano la Kale. Ilikuwa ni agano la Mungu wake kutumia manabii. Pale kulikuwa kuna wanyama wanachinjwa na kulikuwa kuna sheria, na zile sheria zilikuwa kwa nyingi tu. Wanatholojia wengi wanasema zilikuwa kwa takriban kwa wastani 613, nazo zilikuwa zimegawanywa mara nne. Sehemu ya kwanza ni amri 10 za Mungu, na sehemu ya pili ilikuwa ni ile kama umefanya kosa unauawa hapo kwa hapo, jino kwa jino, nini, jeraha kwa jeraha, vitu kama hivyo. Na sehemu ya tatu ilikuwa ni sehemu ya afya, yaani jinsi mnaweza kunywa maji yakichafuka ama wanyama, vyakula hiyo unakula hiyo usile. Na sehemu ya nne na ndio ya mwisho ilikuwako, naongea kwa zama za kale, ilikuwako ni nini? Ni ile tunaita kwa Kiingereza we call it ceremonial laws, yaani zile kafara zilikuwa zinachinjwa ili damu yake inawatakasa wale wanadamu walikuwa zama hizo dhambi na makosa yao. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Na wakati huo ulikuwa ukifanya dhambi, wewe ulikuwa unauawa papo papo. Kama vile ukisoma Biblia kitabu cha Waibrania 10 ile aya yake ya 28 inasema mtu alipokuwa akidharau ama akikosea tu sheria ya Musa alikuwako afe papo hapo pasipo huruma. Maana kitambo ilikuwa hakuna mchezo kabla Yesu hajaja. Na sehemu hiyo hiyo katika hiyo Agano la Kale pia Mungu alikuwa anaanza kuandaa watu kwa neema itakayokuja, ambayo neema hiyo haikuja ama haitakuja kwa mtu mwingine, bali itakuja kwa mwanaye Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi na Bwana wa mabwana. Sijui tunaelewana. Hebu tuangalie kwanza kitabu cha Ibrania tuone zama hizo za kitambo mtu alikuwa kiasi alikuwa anafanywaje. Waibrania nimesema kwa wale wanafunzi, jua hapa pia ni darasani bila kupotosha watu maboya. Kitabu cha Waibrania nikakuelezea Waibrania 10:28 inasema hivi: mtu aliyedharau sheria ya Musa ufa pasipo huruma kwa neno la mashahidi wawili au watatu. Hiyo ilikuwa zama zile za kale, ilikuwa hakuna mchezo. Ilikuwa kiasi tu unakufa papo hapo, ilikuwa hakuna huruma kabisa. Sasa basi, Mungu wakati huo pia alikuwa anachukua hata jukumu, anaweza tumia manabii ama watumishi wake kuua, ama yeye mwenyewe akakuua moja kwa moja. Kwa mfano, katika kitabu cha Mwanzo 38 kulikuwa kuna huyu Yuda. Yuda alikuwa ni mtoto wa Yakobo. Huyu Yuda alioa mwanamke na ule mwanamke akamzalia katika nchi ya Kanani, akamzalia watoto watatu. Alikuwa anaitwa Eri na mwingine Onan na mwingine Shela. Wote walikuwa na watoto wa kiume. Bas akamuoza huyo mtoto wake firstborn ama mzaliwa wa kwanza, akamuoza mke. Basi maandiko yanasema alipomuoza ule mwanamke akamkosea Bwana, Bwana akamuua papo hapo. Nataka kufundisha kwanza vizuri ili watu waelewe hii elimu, alafu ndo tuje kwa kichwa tuanze kuzama kwa kina ili tuone ulimwengu Jinsi ulivyo kwa mafundisho ya Bwana Muhammad, ambapo tutatoa ushahidi kwa Quran na pia kwa vitabu vya hadithi. Maana Waislamu wamehimizwa wasome Quran na pili vitabu vya hadithi kwa mujibu wa Quran 42 aya yake ya 10. Na kusoma pia pale maelezo, wanaambua kando na vitabu vya hadithi, hata katika ishara tu pia waamini. Ndio naona tumebeba Quran na vitabu vya hadithi kama ushuhuda, ili watu wasione tunanena kwa nafsi yetu ama tuna chuki katika dini ya Kiislamu. Na kazi yetu kusoma vitabu na kupekua pekua na kuchimbua na kubukua buku ili tuujuze ulimwengu yanayotendeka na kuelezea watu. Maana Uislamu huu si kitu ya kigeni duniani, maana ni kitu pia ina miaka na mikaka tangu mwaka wa 610 AD mpaka leo ni miaka mingi sana imepita, ndio Uislamu ulianza. Kwa hivyo ni lazima pia tupekue, tujue yaliyo kwao, alafu na wao pia wajue yaliyo kwetu, alafu tufanye uamuzi wa busara bila chuki, bila kuuana, bila vita. Mwenyezi Mungu ndio anahukumu wakati wa kiyama. So I still continue with my teaching vile kitambo ilivyokuwa. Sasa huyu Onan na huyu Eri walikuwa ni mandugu, na Shela walikuwa ni mandugu. Baba yao alikuwa anaitwa nani? Yuda. Sasa nataka kuonesha vile Mungu alikuwa akiua watu papo hapo. Nimesema kitabu cha Mwanzo 38. Nitakusomea tu maana kazi yangu kufundisha watu ulimwengu. Inasema hivi. Tanzia yake ya kwanza ili upate uonde. Inasema, ikawa wakati ule Yuda akashuka kutoka kwa ndugu zake akamfikia mtu Mwadulami jina lake Ira. Yuda akaona uko binti wa mtu Mkanaani jina lake Shua, akamtwaa akaingia kwake. Naye akapata mimba akazaa mwana akamuita jina lake Eri. Akapata mimba tena akazaa mwana akamuita jina lake Onan. Akaendelea akazaa tena mwana mwingine akamuita jina lake Shela. Naye Yuda alikuwa uko Kezibu alipomzaa. Yuda akamwoza mke Eri mzaliwa wake wa kwanza, na jina lake huyo mke ni Tamari. Naye Eri mzaliwa wa kwanza wa Yuda alikuwa mbaya machoni pa Bwana, na Bwana akamuua. I want to show you the way God was doing long ago in the Old Testament. Vile alikuwa akifanya Mwenyezi Mungu. Ulikuwa ukikusa papo hapo Mungu mwenyewe adili na wewe hapo hapo, ama atumie manabii ama watumishi wake kukuadhibu. Mfano pia ukisoma kitabu cha Hesabu 15 aya yake ya 32 mpaka 34, unaweza kuona mtu mmoja alikuwa anaokota kuni siku ya Sabato. Maana Sabato siku ile, wacha sahihi mnaambiwa ujumbe wa Sabato mnakaidi. Lakini wakati huo, maana sahihi ni wakati wa neema, wakati huo ulikuwa ukipatikana tu na asi, ulikuwa ufe hapo hapo. Pia unaweza kuta ule mtu alipokuwa anaokota kuni siku ya Sabato, watu walimuona wakaenda kwa Musa, wakamwelezea Musa. Musa akasema mpaka Bwana anene jambo kuhusu atakalofanywa mtu yule. Basi ndio Bwana akashuka akamwambia Musa, umati uokote mawe na umpige mtu yule paka afe. Na ni kweli, ukisoma kitabu cha Hesabu 15 aya yake ya 32 mpaka 34, unaona ule mtu Bwana alishuka akamwambia Musa, umati waokote mawe, akampiga mtu yule paka akafa. Na kuonesha vile kitambo waasi vile walikuwa wanafanya, ilikuwa hakuna huruma, kama vile tumesoma katika Ibrania 10:28. Hili hapa ni darasa uone sasa na tabia za Waislamu wa leo kwa mafunzo ya Bwana Muhammad. Waislamu hawana makosa. Kuna watu wanawachukia Waislamu. Waislamu hawana makosa. Ni mafunzo ya Bwana Muhammad ndiye ana makosa, na Muhammad hana makosa. Kuna watu wanamchukia Muhammad. Usimchukie Muhammad, chukia shetani aliyeleta mafundisho hayo. Muhammad iko sawa, ni mwanadamu kama sisi, alizaliwa na wazazi kama sisi. Waislamu ni wanadamu wenzetu, waliumbwa na Mungu. Kwa hivyo kuna watu wanawachukia. Usiwachukie, chukieni mafunzo ambapo ndio mabaya. Okay, unaweza kuona pia hapo kwa hesabu huyu aliuawa. Tuangalie tu vile Mungu akakifanya. Ukiangalia pia katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 7 aya yake ya 17 hadi 24, wakati watu wa kwanza waliasi, Mungu aliwaua wale wanadamu wa mwanzo akitumia nini? Akitumia gharika, mafuriko. Vile mvua ilinyesha, chemichemi zikatoka kwa chini, zikafurika, zikawafagia watu wote, wakabaki watu 8 tu. Nuhu moja, mke wake 2, watoto wake wale watatu 5, wake za watoto wake 8.
Kama vile pia Petro amerekodi katika Petro wa pili 2, kusoma ile aya yake ya kwanza mpaka ya 5 utaona habari hizo. So I want to show you the way long time ago God was doing with these people who commit sins, vile alikuwa akifanya. Sasa kipindi hicho kweli pia unaweza kuona hata Waisraeli walikuwa kiasi, Mungu alikuwa anatumia majirani zao wengine kama Wafilisti, anaweza kuwauza kama zile nchi za kigeni kama Iran, Median Persians, anaweza kuwauza kule Babeli ndio Iraq, Walikuwa wakifanya dhambi vile Mungu alikuwa anafanya nini? Anawapeleka kule waende waadhibiwe, alafu wakiwa sawa anawaregesha tena ili wanyoke waingie katika amri hizo. Hivyo ndio Mungu alikuwa akifanya hivyo kitambo kabla Yesu ajaje. Usisahau pointi yangu. Hiyo ni wakati wa Agano la Kale, vile Mungu kanadili na wale wenye dhambi ama waasi. Nataka unielewe hivi vizuri sana. Na kipindi hicho hicho cha Agano la Kale, namba 2, Mungu alianza kuandaa watu tena kwa neema itakayokuja. Sasa Mungu akakataa kuna kulipiza kisasi. Kisasi tena juu yake, ili mwanadamu ulipiza kisasi juu ya mwanadamu mwenzako, hii haiwezekani. Maana unaweza kumuua mwenzako na wewe pia ni mwenye dhambi hata kumliko. Sijui tunaelewana. Ni kama kwa mfano mimi naenda njiani nakuta mwizi anapigwa na watu na mimi naingiana nampiga, kumbe mimi naye jana nilizini. Ama wewe ndio unapiga mwizi, kumbe jana ulidanganya. Umeona? Ama wewe unampiga mwenzako ni muongo, kumbe umejaza masanamu kwenye nyumba unaabudu. So sisi sote twenye dhambi mbele za Mwenyezi Mungu. Sisi kazi yetu ni kuelezana, kurekebisha. Alafu pia kama kuna dhambi zingine za uwizi nini na nini, pia hapa duniani tuna serikali zetu, lakini zaidi mwenye mhukumu mkuu na wa kweli ni Mwenyezi Mungu. Nataka niweke hivyo ili ieleweke kabisa. So Mungu akaanza kuandaa watu katika kipindi hicho chote na cha Agano la Kale. Kwa sehemu ya pili Mungu akaanza kuandaa watu kwa neema itakayekuja. Neema itakayekuja. Na hiyo neema sasa ilikuwa ije na Yesu. Na kabla Yesu hajakuja, Mungu akaanza kuandaa watu. Sasa hakuna tena mtu kulipiza kisasi kumuua mwingine. Hakuna kisasi, akasema juu yake. Kwa mfano, kitabu hichi cha Walawi 19, Walawi ni kitabu cha Nabii Musa ambaye anayeenziwa sana na makundi yote mawili, Wakristo na Waislamu. Walawi 19, nitakusomea aya yake ya 18, inasema hivi: usifanye kisasi wala kuwa na kinyongo juu ya watu, juu ya wana wa watu wako, bali umpende jirani yako kama nafsi yako. Mimi ndimi Bwana. Muona Mwenyezi Mungu anasema hivi. Kama vile nimesema katika kitabu cha Walawi 19 aya yake ya 18, Mwenyezi Mungu alikuwa anaanza kuandaa watu kwa kipindi cha neema kitakayekuja, ambapo ni Yesu alikuwa aje na hicho kipindi, yani kipindi cha huruma, yani kupewa nafasi ya pili, second chance. Inasema hivi, Walawi 19 aya yake ya 18 inasema hivi: usifanye kisasi wala kuwa na kinyongo juu ya wana wa watu wako, bali umpende jirani yako kama nafsi yako. Mimi ndimi Bwana. Hata Mungu mwenyewe anasema yeye ndiye Bwana, ametoa hivyo. Kwa hivyo sisi hatuna amri ya kuweza kulipiza kisasi kulingana na Mungu vile anavyotaka. Sisi wanadamu tunapofanya hivyo, unaona, tutaona ni sawa, lakini kwa Mungu si sawa kabisa. Mungu amesema tumwachie kisasi yeye. Ijaishia hapo. Pia nataka tukutoa vile Mwenyezi Mungu alikuwa ameanza kuandaa watu katika kipindi sasa cha neema itakayokuja, ambao usisahau nimekwambia katika Agano la Kale kuna vipindi viwili. Kuna kipindi ambao watu wanakufa pasipo huruma, na kuna kipindi ambaye Mwenyezi Mungu alikuwa anaandaa watu kwa neema itakayokuja ambayo ni Yesu Kristo. Tuangalie kitabu hichi cha Torati 32 aya ya 35. Torati 32 aya yake ya 35. Tuangalie Mwenyezi Mungu, maana anafanya kitu kwa utaratibu wa hali ya juu. Inasema hivi Torati, kwa wale wanaifuatilizia na kuandika kupata elimu, narudia Torati 32:35. Deuteronomy chapter 32 verse 35 inasema hivi: kisasi ni changu mimi kulipa wakati nitakapoteleza miguu yao, maana siku ya msiba wao imekaribia, na mambo yatakapowapata yatafanya haraka. Kwa hivyo unaona bado Mwenyezi Mungu aya hizi bado alikuwa anaandaa watu kwa Kwa neema itakayekuja sasa anaanza kukataa kulipiza kisasi, ama mwanadamu kwa mwanadamu kumuua mwenzake, ama kutoa amri mwanadamu mwenzake kumuua mwenzake kwa ajili ya dini, kwa ajili ya imani ya dini. Nataka nirudie hapo ili watu waweze kuelewa vizuri. Tuache hapo, tuangalie tena hapa katika kitabu hichi cha Mithali, Mithali 25 cha nabii na mfalme wa Israeli Sulemani. Mithali 25:21. Hebu tuangalie. Tunataka kuweka vitu sawa, tufundishe ulimwengu wajue mapenzi ya Mungu, waache kufata mapenzi ya shetani. Mithali 25:21 inasema hivi: adui yako akiwa na njaa mpe chakula, tena akiwa na kiu mpe maji ya kunywa. Hivyo ndio Mwenyezi Mungu anaanza kukataa kabisa kuandaa watu kwa neema itakayekuja. Basi neema hii haikuja kwa mtu mwingine. Hicho sasa ndio kipindi cha tatu na cha mwisho mpaka sasa siku ya Kiyama. Ni wakati ule Yesu alipokanyaga dunia hii tu, basi ndio neema ilianza. Maana ukiangalia Yesu ndiye anaye Injili. Injili hii ina nuru, Injili hii ina huruma, si kama sheria. Sheria ilikuwa kufa, ukikosa tu wafa papo hapo, vile tumeangalia katika zile aya zingine zimepita. Hebu tuangalie kweli Yesu alikuja na neema hii. Tuangalie kitabu hichi cha Yohana. Yohana kitabu cha Injili ni kitabu cha 4 baada ya Mathayo na baada ya Luka. Mathayo, Marko, Luka, Yohana. Angalia katika Yohana 1 aya yake ya 17. Nitasoma katika jina la Yesu. Inasema hivi: kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, na neema na kweli ilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hebu sikiza maneno matamu. Ndio uzuri wa kuifahamu Biblia na kusoma vitabu. Naelewa mapenzi ya Mungu vizuri, yani muru wa muru wa muso muso vizuri kabisa. Yaani kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, na neema na kweli ilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Yaani Musa alikuwako ni mtu wa torati. Ndiyo Mwenyezi Mungu kapeana hizo torati, lakini kwa mkono wa Musa. Lakini neema na kweli, nataka nirudie hapo. Yaani Yesu ana neema na ana ukweli. Yesu ana neema na ana ukweli, yaani huruma. Sasa hakuna sisi wanadamu kuuana tena kwa masuala ya dini, eti mwenzako akikosa ama unachuki na mwenzako kuua. Hiyo mambo ukiona mtu anafanya hivyo ni kwa Ibilisi, si Mungu wa mbinguni aliyoziumba mbingu na nchi. Mungu yuko sawa kabisa, anafanya vitu kwa utaratibu. Hiyo ndio maana yake. Hata tutapoona vile huyu Yesu neema yake kweli ana huruma kweli. Mfano, tutaka kuona Yesu alikuja kutimiliza vile manabii wakawa na tabiri na vile Mungu alivyokuwa anasema. Kwa mfano, Yesu aliletewa mwanamke mzinifu katika Injili ya Yohana 8. Kwa wale wasoma Biblia mtanielewa. Ile aya yake ya kwanza mpaka ya 11. Yesu, wale washtaki wale mwanamke wakamwambia Yesu, mwanamke huyu tumemkuta akiwa anazini. Je, wasemaje? Na Musa alituamuru watu kama hao kupigwa na mawe mpaka wafe. Yesu alitulia kimya, na kitu Yesu alifanya ni kuinama chini na kuanza kuandika na mkono wake. Watu wakashangaa Yesu anaandika nini? Yesu akainuka tena. Walipomuuliza Yesu, tumekuambia mama huyu amepatikana kizini na Musa alituambia watu kama hao wapigwe kwa mawe hadi wafe. Yesu aliinama tena na Yesu akatamka neno hili. Aliinama kuandika na Yesu akatamka, asiokuwa na dhambi awe wa kwanza wa kumuua mama huyu ama kumtupia jiwe. Basi maandiko yanasema wote walitawanyika, kuanzia ule mkubwa mpaka ule mdogo, akabaki tu Yesu na mwanamke. Unaona vile pale neema inafanya kazi. Na mimi kama mtaalamu wa masuala ya Injili na Torati na unabii lazima nifundishe kitu hapo. Ni kitu gani kilizuia ule mwanamke Yesu asikubali auawe? Vitu viko pale vina maana sana. Kwanza wale washtaki, ndio mwanamke kama amezini, wazinifu Musa alikuwa amesema wakiwa wawili. Lakini angalia, ameletwa ule mwanamke peke yake, yule mwanaume yuko wapi? Unaona ile hukumu ilikuwa ya uongo ile. Umeona? Alafu kuna sababu vingi, lakini kwa sababu si mada yangu, mada ni kuelezea taharuki na maafa na chuki kwa mafundisho ya Muhammad. Pale unaweza kuta kwa ufupi tu Yesu hakuweza pia yeye kumuua ule mwanamke, maana ni Yesu tu ndiye alikuwa ana dhambi anastahili kumuua ule mwanamke. Maana sikia matamshi ya Yesu, asiyekuwa na dhambi.
Awe wa kwanza kumtupia mama huyu jiwe. Haya, wote walistakiwa kwa dhamira ya dhambi zao, wakaondoka tangu ule wa mwanzo mpaka ule wa mwisho, wakaondoka. Na wale walikuwa ni viongozi wa dini pale, ukiangalia walikuwa kuna Mafarisayo, wazee, makuhani na waumini wale kwa jifanya watakatifu, wote walitoroka. Hata wengine walishangaa viongozi wa dini wanakimbia. So vitu kama hivyo. Kwa hivyo Yesu angeweza kumuua yule mwanamke. Kitu cha kufanya, Yesu alimuonea huruma. Ndio unaona ile aya yake ya mwisho, Yesu anasema, mama, mimi pia naye sitakuhukumu, lakini nenda zako usifanye dhambi tena, likakupata lingine kaa hili. Maana yake nini? Yesu ni wa huruma, maana amekuja na ukweli na amekuja na huruma, ndio maana yake. Na kuanzia wakati huo Yesu kanyaga duniani na kuanza kazi yake huduma mpaka leo. Hakuna mwanadamu anaruhusiwa kuua mwenzake kwa masuala ya dini ama kwa masuala ya ibada. Na ukiona dini yote nafanya hivyo, narudia, haijatoka kwa Mungu, imetoka kwa shetani. Hiyo ni kweli kabisa. Maana Mwenyezi Mungu haruhusu mtu kuua mwenzake kwa maswala ya dini. Haya, tuangalie kweli shetani ni muuaji. Ndio maana ninasema inatoka kwa shetani, haijatoka kwa Mungu. Yohana 8:44 inasema hivi: nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji, unasikia? Kumbe shetani ndo muuaji wa kwanza. Kwa hivyo ukiona mtu anaua mwenzake kwa masuala ya dini, huyo tayari amefuata itikadi ya baba yake ambaye ni shetani tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo unena yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa uongo. Yaani shetani si muongo tu, ndio baba wa uongo. Na ukiona mtu anasema uongo ni mtoto wa shetani. Tukiangalia pia katika hichi kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana 3, tukianza 10 hadi 11, utaona pia kazi ya Ibilisi. Hebu tusome. Inasema hivi, waraka wa kwanza wa Yohana 3 aya yake ya 10 hadi 11 inasema hivi, hata tuweza kwenda mpaka ya 12. Inasema hivi: katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki atokane na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Maana hii ndiyo habari mlioisikia tangu mwanzo, kwamba tupendane sisi kwa sisi, si kama Kain alivyokuwa wa yule muovu akamuua ndugu yake. Naye alimuua kwa sababu gani? Kwa sababu matendo yake yalikuwa mabaya na ya ndugu yake yalikuwa haki. Hapo nataka kufafanua stori ya Kain na Abel. Kain alikuwako ni mzaliwa wa kwanza wa Adam, tuseme ndio mtu wa pili hapa duniani mwanaume baada ya Adam na Hawa. Alafu wakajaliwa wakapata tena, akapata ndugu yake ambaye alikuwa anaitwa Abel. Kwa nini akamuua? Kisa hichi kimerekodiwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 aya yake ya kwanza na ya 11. Naona watoto hao walienda kumfanyia Mwenyezi Mungu ibada. Huyu Kaini akatoa sehemu za mboga na matunda, na huyu Abel akatoa sehemu za wanyama walionona, hasa kondoo. Alikuwa mfugaji wa kondoo. Pale nataka kufundisha kiutaalamu na injili ya hali ya juu ambayo bado hujasikia. Nimesikia viongozi wengine wa kidini kwa upande wa Kristo wakidai kwa nini sadaka ya Kaini ilikataliwa? Eti kwa sababu sadaka ile ilikataliwa tu kwa kuwa alikuwa anachukua zile mboga dhaifu sio kwa na maana, maana Mungu hataki vitu dhaifu ama mboga zina maana, na yale matunda madhaifu ndiye akampatia Mwenyezi Mungu. Si hivyo? Pale kuna siri moja ya ushindi. Kama umebatizwa na umeomba na una upako wa Roho Mtakatifu, si vile vile watu wanatafsiri. Fundisho pale ni hili: Kain alitoa mboga na matunda ambayo haina uhai na haina damu. Abel alitoa mnyama ambaye ni kondoo ambaye ina damu na uhai. Na unajua zama zile za kale, nimesema katika Agano la Kale, ujue hakuna mwanadamu anaweza kusamehewa dhambi pasipo umwagikaji wa damu. Sasa Kaini hakutoa damu, mboga na matunda haina damu, lakini Abel alitoa mnyama ambaye ina damu na ina uhai. Sasa kondoo yule alikuwa anamwakilisha Yesu. Yaani inamaanisha Abel alikubali Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na alianza kuona kifo cha Yesu msalabani mbele kabla hajakufa. Ndio maana yake, ndio naona yeye alikubalika, sadaka yake Mungu akikubali. Lakini ya Kain haina damu, haina uhai, haijakubalika. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Yohana 1:29 Yohana Mbatizaji anapomwona Yesu anakuja anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu achukue dhambi za ulimwengu wote. Kwa hivyo tayari Abel kwa imani alikuwa ashaonyeshwa Jesus Christ is coming to die on the cross because of the sin of this world, but for specific people who believe in him and who received him as their Lord and Savior. It was the meaning. Ndio naona sadaka ya Abeli ikakubaliwa. Ya Kain ibada zake zilikuwa mbovu, kwa kuwa yeye alikuwa anaongozwa na shetani. Yani kwa upande mwingine alikuwa amepinga kifo cha Yesu msalabani, ama Yesu hawezi kufa, na hiyo ni kazi ya shetani. Yesu hajakufa ama hawezi kufa, na ndio unaona sadaka yake ama ibada zake zilikataliwa. Sasa baada ya kukataliwa, shetani tena akamtia chuki kumuua mwenzake, ambaye si vizuri kabisa. Hiyo ninanukuu kitabu cha Mwanzo sura ya 4 aya yake ya kwanza na 11. Na unaona kizazi cha Kaini kililaniwa na Kaini alipotea kabisa. Hata habari zake baada ya Mwanzo zinatajwa tu kwa maovu, kwa sababu ndio hivyo. Na kizazi hicho kisoma kwa kina, tuna hicho ndio kilianza. Kizazi kilipoongezeka duniani ndio kilichochea tena watu wakati wa Nuhu na kumwasi Mwenyezi Mungu. Tuachane na hiyo. Kwa hivyo umeshaona meaning kwa nini Kaini sadaka ikakataliwa na ya Abel ikakubalika, kwa sababu ya ibada zake zilikuwa mbovu, hakutoa damu. Maana ule kondoo Abel alimtoa, ukianza pale Mwanzo tu moja unaweza kuona wale watoto wawili kazi zao. Huyu alikuwa wako mkulima, akatoa sadaka ya mboga na matunda, na huyu alikuwa ni mfugaji, akatoa baadhi ya wanyama wake kondoo alionona. Hebu sikia tu kondoo alionona, na Yesu Kristo ndio mwana kondoo. Unaona vile gospel ni tamu. Kwa hivyo ukitoka Uislamuni ukiingia Ukristo na uzame kwa kina na ukubali Yesu, Biblia unaielewa vizuri sana. Ndio maana wananiita jamaa la mtaani. Tuachane na hiyo. Kwa hivyo unaweza kuona Mungu alianza kuandaa watu, kuna kuua mtu tena kwa masuala ya ibada. Sasa angalia, hebu tuweke hii Biblia kando kwanza. Tuangalie ujumbe wa Yesu na ujumbe wa Bwana Muhammad. Nitakusomea tu kitabu cha Yohana nikikariri kwa kichwa kitabu cha, hata tuje kwanza Mathayo. Mathayo 5, ukisoma ile 45, 48, unaona Yesu anaweka pale maneno masafi sana. Anakuambia msiwamkuane ama kusalimiana nyinyi kwa nyinyi tu, salimiana wengine hata sio imani yenu, ili Baba yenu wa mbinguni atukuzwe, kwa sababu yeye ni mwema, anawakishia jua waovu na wenye haki, na anawanyeshea mvua pia waovu na wenye haki. Ushaona? Na mnapofanya namna hiyo, unaona tayari Baba yenu wa mbinguni anatukuzwa. Na ukisoma hiyo sura, ukianza hiyo sura ya 5 Mathayo 39, unaona pale anasema usishindane na mtu mwovu, kupigae shavu la kulia mgeuzie la kushoto, akunyang'anyae kanzu yako mwachie na joo, anayekupeleka maili moja nenda naye mbili. Haimaanishi vile live leo Muislamu anachukulia hapo. Tuachie Wakristo, tunaelewa sana. Pale Yesu anakufundisha uvumilivu na kutolipiza kisasi na kusamehe, ndio maana yake. Kwa hivyo ndio unaona Wakristo mara nyingi hata mtaposema Paulo si mtume, Biblia si kitabu cha Mungu, Yesu si chochote, Wakristo wanaelewa tu, wanavumilia, wanajua ni hivyo, Yesu aliwafundisha hivyo, ndiyo maana yake. Hebu tuache hiyo sasa. Sasa tunataka kuangalia kichwa, usisahau vile Muhammad mafunzo yake analeta taharuki, chuki na maafa duniani. Tuangalie kitabu hiki kinaitwa Alulu Almajani, kitabu cha Uislamu. Hiki hapa kwa kamera, hiki hapa ili uone, hiki hapa. Hebu tuangalie tu baadhi ya mafunzo ya Bwana Muhammad. Tuangalie hadithi zinapatikana katika Al-Bukhari na pia zinapatikana katika kitabu cha Lulu Almajani. Nitakusomea tu hadithi mbili hapa kwa mpigo. Katika ukurasa wa kitabu hicho, ukurasa wa 9 hadithi nambari 14 na hiyo ukurasa wa 9 hadithi nambari 15. Uone mafunzo ya Bwana Muhammad. Inasema hivi. Inasema imepokewa na Abu Huraira kuwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema, nimeamrishwa niwapige vita watu mpaka waseme. Hebu sikiza tu. Yaani yeye ameamrishwa apige watu vita mpaka waseme, waseme nini? Hakuna mola anayestahili kuabudiwa isipokuwa Allah, na atakayesema kuwa hakuna mola anayestahili kuabudiwa isipokuwa Allah atakuwa ameiokoa nafsi yake na mali yake, isipokuwa atakapoikiuka sharia ya Uislamu, na hisabu yake iko kwa Allah.
Bukhari hadithi pia nambari 196 juzuu 4, yani volume 4.